Pokea utukufu Bwana. Tena umezungukwa na utukufu Yesu. Wastahili milele Yesu. Wastahili heshima na utukufu wote. Wastahili adhama Bwana.
Wastahili wewe Jehova Shalom, wastahili wewe Mungu mwenye nguvu na uweza, wewe uliyechinjwa kwa ajili yetu, ulikwenda machinjoni kwa ajili yetu Yesu, wastahili wewe mwana kondoo wa Mungu. Rikamanto rikasara mama nemeri rikakatara mama noni mini mosori katarabo rikamama konderi mama sekeri ntarabo sori raba rikakatara mama nini mosori.
Wastahili heshima Bwana. Wastahili utukufu wote Bwana.
Elohim Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama Shama Elohimu Ramama Sakakonilimo Ramansakakankalabo Yanaminimosa Ikonirimantonibabose Elohim Adonai Shama Imba Shama Ekateli Mantaraba Koine Shama Ikokatela mama Shama Inebo Saka ya mama Ikaneri mama Seketa. Adonai Shama. Wakati unasema Shama, nyosha mikono yako ishara ya kusalimia mbele zake, maana yeye ni Shama, yeye ni Elohim, Elohim, Elohim. Shama, Shama, oh Shama, Shama, oh Shama, Shama, oh Shama, iko Shama, oh Shama, Shama, oh Shama, Shama. Rikobotara mama, rikotaya bosekeketelimo, randamani mirikotaya boseketantaraba, yandokoteri kasaya moni mirimantara, yebobokoni mamosa kakani mamosori andarabosika. Wewe ni mwema, wewe ni Shama, wewe ni Elohim, wewe ni Shama Yesu. Ninakutukuza Bwana, ninakuazimisha asubuhi ya leo, ninakupa sifa Mungu mwenye uweza. Baba, tunakushangilia, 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 tunakushangilia Yehova, tunakushangilia Iborima, tunakushangilia Menemerebo Seketerere. Orinamantorikasayabo. Nyosha mikono yako tena juu. Haja ya moyo wako Mungu akuhudumie. Musa aliwaambia wana wa Israeli, mtazameni nyoka wa shaba mpate kuishi. Nami leo natamani kutazamisha nyoka wa shaba madhabahuni pake, ili Ninene habari zako e Bwana. Rakanamantorikasaya mantarakataya boboso. Mimi napungua e Bwana, lakini wewe uongezeke ndani yangu. Kundi hili lipungue, lakini wewe uongezeke ndani yao, ili Bwana sifa na utukufu zikurudie Mungu wa majeshi. Sikia adui, imemwagwa damu ya mwanakondoo ya thamani kwenye nyumba hii ya Bwana. Kuna damu ya mwanakondoo itangazayo ulinzi. Adui hauna nafasi, usingizi hauna nafasi, kawaida hauna nafasi, mazoea hauna nafasi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu inakuapiza mazoea, inakuapiza kawaida, inakuapiza desturi. Hauna nafasi kwenye hema ya Bwana, hauna sehemu kwenye nafsi ya watu wa kike na wa kiume wa Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tuhudumie Bwana upendavyo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tukisema amen. Shangilie Bwana, shangilie Jehova, shangilie Jehova. Yes. Unaweza kukaa mwana wa Mungu. Ni siku nzuri, ni siku njema ambayo Mungu ametupa tuweze kujifunza, na baada ya kujifunza tuweze kuelewa, na tunapoelewa tuweze kuyafanyia kazi tuliyojifunza. Lakini hauwezi kujifunza kama hamna kiu ya kufundishwa ndani yako. Inapasa kuwepo na kiu ya kupokea jambo jipya na kutaka kufundishwa, ndipo saa uweze kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kukufundisha, aweze kunifundisha. Wakati mwingine tunapitia maandiko ambayo umeyasoma, umeyazoea, umeyakariri, alafu iko sauti inayokuambia, kwani si unasoma kila siku? Kwani si umeambiwa kila siku? Lakini moyoni ukitamani jambo jipya, ukitamani kitu kipya, ukitamani Roho Mtakatifu akufundishe afu akutoe pahali pamoja na kukupeleka mahali pengine, hapo ndipo Mungu anaposhughulika na mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema, niko mlangoni, niko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliyoko mlangoni anatamani afunguliwe mlango. Wewe na mimi ni nyumba ya Bwana, lakini Yesu yuko mlangoni. Mungu Roho Mtakatifu yuko mlangoni, anabisha, anatamani afunguliwe ili akae na sisi, atufundishe, atuelekeze, ale na sisi, anywe na sisi, ili tuupate uzima unaotoka ndani yake kuja ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Wangapi wako tayari kujifunza asubuhi ya leo? Nione mikono juu hewani ukimshangilia Bwana Mungu mwa majeshi. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kujifunza kwenye maandiko haya ambayo inawezekana tumeyasoma mara nyingi. Tutasoma maandiko mawili ya utangulizi, alafu mengine tutayasoma baadaye tunapoendelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la kwanza ni lile la Agano Jipya, kitabu cha Mathayo mlango wa 27. Mlango wa 27 kitabu cha Mathayo mstari wa 45 hadi 53.
Mstari wa 45 hadi 53. Mathayo 27 mstari wa 45 hadi 53. Haleluya. Natamani ufike ili tusome wote, na narudia mara nyingi ili angalau mwenye skrini pia anaweza kutusaidia. Haleluya. Lakini ni vema mtakatifu wa Bwana ukawa na Biblia yako, usitegemea kwenye skrini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana ukisoma kwenye Biblia yako unaweza kupata neno ambalo ukaliunderline alafu likawa kwako msaada kwa maisha ya baadaye na siku nyingine. Haleluya. Anasema hivi, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Elohi, Elohi, lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama unawekea alama kwenye Biblia yako, wekea alama akaitoa roho yake. Mstari wa 51, na tazama pazia likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafumuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni andiko la kwanza, na andiko la pili tunasoma kwenye kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 18 hadi ule wa 25. Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 18 hadi ule wa 25. Alafu tukimaliza kusoma hapo basi tutaendelea, nitakwambia tunajifunza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. 24 Samueli wa pili mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi nimwinulie kwako, ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme akitwae na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa na vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akubariki Na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa gharama, kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa isiyo ni gharimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unawekea alama, andika, wekea alama kwenye hiyo, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa, za kuteketezwa zisizo ni gharimu, nisizo zigharimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akamtolea sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma andiko la kwanza, tunamuona Yesu, yeye anaitoa roho yake. Lakini andiko la pili tunaona Mfalme Daudi kwanza ananunua kiwanja kwa gharama, lakini pili ananunua ng'ombe kwa gharama ili aweze kumtolea Mungu sadaka. Haleluya. Nimeweka ujumbe unaosema nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Nilipotafakari maneno haya nikapata kugundua kwamba kumbe sadaka ina nguvu. Sadaka inanena. Sasa inategemea hiyo sadaka umeitoa upande gani au kwenye madhabahu gani. Lakini sadaka inanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno nguvu maana yake, neno nguvu maana yake, nguvu ni uweza au mamlaka ya kufanya au yenye kuleta matokeo chanya kwenye jambo fulani. Ni uweza au mamlaka yenye kufanya au ama yenye kuleta matokeo chanya kwenye jambo fulani. Matokeo chanya kwenye jambo fulani. Hiyo ni nguvu. Yaani ni nguvu inaleta matokeo. Tunaionaje nguvu? Baada ya jambo fulani kutokea ndipo tunaweza kwamba kusema hapa nguvu imefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimkuta mtoto au mtu mzima mwili wake una joto kali, tunaomba paracetamol. Tunaomba paracetamol, tunasubiria baada ya dakika chache, nusu saa au lisali moja au dakika 15, tunaona anatokwa na jasho. Baadaye mwili unakaa katika hali ya nomo, katika hali ya kawaida, katika hali joto lililo sawasawa na mwili, sio joto lililozidi. Hapo tunajua kwamba nguvu ya paracetamol imefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya jambo fulani tunaweza kusema kwamba hapo kuna nguvu. Kwa hiyo nguvu ni uweza, ni uweza, ni uweza. Lakini nguvu ya kitu ama jambo fulani utaitambua au itatambulika baada ya matokeo katika jambo hilo, ndipo sa tunaweza kutambua kwamba matokeo haya chanya ni kwa ajili ya nguvu ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunapaswa kutambua kuwa nguvu ya sadaka ni yale matokeo baada ya kutoa hiyo sadaka, kwamba umeitoa kwa lengo gani na kwenye madhabahu ipi, Ili ilete matokeo gani? Yaani hiyo sadaka umeitoa kwenye madhabahu gani, kwa lengo gani, na ilete matokeo gani? Nataka tusome kidogo, alafu baadaye tutaingia mahali ambapo pazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sadaka, maana yake sadaka ni sehemu ama hali ya utoaji unaoacha pengo au alama katika mali zako. Ni sehemu ama ni hali ya utoaji unaoacha pengo au alama katika mali zako. Yaani baada ya kutoa unaona mahali ulipotoa mali hiyo pameachwa wazi. Yaani baada ya kutoa unaona kwamba nimepungukiwa, kuna pengo linatokea, kuna mahali panaachwa wazi kwenye sehemu ya mali zako. Lakini niseme kitu kingine kwamba sadaka ni ya hiari, lakini ina maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ni ya hiari, lakini lazima ikuumize. Ukitoa sadaka kama haina maumivu, mwana wa Mungu, itafakari mara mbili, hiyo sio sadaka. Sadaka lazima iguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka, ukitoa sadaka afu kuona kwamba hamna pengo lolote, hamna uwazi wowote, mwana wa Mungu, tafakari mara mbili mara tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yule mwanamke na wale wengine akaona kwamba mwanamke ametoa zaidi? Kwa sababu mwanamke ametoa kitu ambacho kimeumiza. Ametoa mpaka kamaliza. Lakini wengine wametoa vilivyo vya ziada. Chenji ya kwa Shempemba ndio ameitoa. Kaingia dukani kanunua lollipop, kanunua biskuti, kanunua na juisi ya mtoto, chenji inayobaki ndio analeta kanisani. Haina maumivu. Kwanza haijaipangilia. Lakini niseme kitu kingine, mwana wa Mungu, sadaka inaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka inaandaliwa ili iwe na maumivu, ili iguse kwenye moyo, ili iguse sehemu ya mapato yako, sehemu ya mali zako, sehemu ya uchumi wako. Inabidi uiandae. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeingia Jumapili, ninatoa sadaka ambayo nimeiandaa tangu Jumatatu, kwamba wiki hii ijayo ya tarehe 6 sadaka nitakayotoa ni kiwango fulani. Naipataje? Nikienda nikirudi, natenga zaka, natenga na mengine, natenga na hii nasema hii nifikie kile kiwango cha sadaka niliyoazimia kukitoa Jumapili, naweka za hii. Jumanne naongezea, Jumatano naongezea, Alhamisi naongezea. Ikikamilika nasema asante Mungu, sadaka hii ni kwa ajili ya Jumapili. Naiandaa, inakuwa na maumivu kwamba nimeacha kununua kwenda Jumamosi tangamano kwa sababu tu nimesema kwamba Jumapili nitatoa shilingi 10,000, kwa hiyo inabidi nibageni mpaka ifikie shilingi 10,000. Sadaka tu ya kawaida, sio zaka, sadaka tu ya kawaida, sio ya shukrani, ni sadaka tu ya kawaida. Umeiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia mwana wa Mungu, sadaka ya namna hii iliyoandaliwa na kuinenea, ukiileta madhabahuni pa Bwana ina nguvu na kuna matokeo chanya yataonekana kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ili sadaka itolewe imebebwa na mambo yafuatayo. Ili uitoe sadaka, ili sadaka hiyo uweze kuitoa, inabebwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hiari ya moyo wa kwako. Sio sadaka ya kulazimishwa, sio sadaka ya kusukumwa. Sadaka hiyo itokane na hiari toka moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utakapoweza kumtolea Mungu sadaka iliyo nzuri kwa hiari. Kwa hiari. Lakini jambo la pili, kwa moyo wa kupenda. Kwa moyo wa kupenda. Jambo la tatu, hii sadaka lazima ibebwe na utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii na unyenyekevu. Lazima uhiari uwepo, lazima upende, alafu lazima yani uitoe kwa kutii na kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini kwa kutii na kwa unyenyekevu? Kwa sababu hatumtolei mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumtolei mchungaji kwamba sadaka hizi anakula yeye. Haleluya. Tunatoa kwa moyo wa kunyenyekea mbele za Bwana Mungu wa majeshi, na hatutoi ili tupate. Wana Mungu, tuna shida moja sisi warokole, kwamba mtu anatoa sadaka ili apate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoe sadaka ili upate. Toa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda na kunyenyekeza, kwa sababu hicho ulichokitoa hauwezi hata kulipia gharama ya pumzi unayopumua. Si kama unanielewa mwana wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Yaani sadaka ikitoka kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, alafu kwa utii na kunyenyekea, yani hautojiuliza kwamba inaendaga wapi. Hautojiuliza kwamba nani atakula. Hautojiuliza kwamba itafanyia kazi gani. Kwa sababu wewe moyoni mwako umenyenyekeza, umetii mbele za Bwana, na kwa upendo na kwa hiari ukasema ninatoa kwa Bwana Mungu wa majeshi. Sadaka hiyo kwa nyakati na majira itanena. Muulize Kornelio, hakutoa kwa ili apokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitoa kwa hiari, alitoa kwa moyo wa kupenda, alitoa kwa kunyenyekeza, kwa hali ya kujishusha ili kuwasaidia wengine. Na alipotoa kwa namna hiyo, nyakati na majira yalipofika, sadaka yake ikanena nguvu ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaokolewa yeye na watu wa nyumbani mwake. Sadaka ina nguvu, nguvu ya sadaka. Tutaenda mahali mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika mahali nitakwambia. Amen. Na kuonyesha kwamba sadaka hii ni hiari, ni upendo, ni kutii na kunyenyekea. Soma Mwanzo 12. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Hapa tunamuona Ibrahimu. Ibrahimu anaambiwa au anaamrishwa, toka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma haraka haraka hauoni sadaka inayotolewa na Ibrahimu pale. Lakini ukikaa ukatafakari utaona sadaka ambayo Ibrahimu anailipa. Analipa sadaka ya kuacha mila na desturi za ukoo na jamii yake. Analipa gharama ya kuacha ndugu zake, baba yake na mama yake. Anajitoa sadaka. Lakini anajitoa sadaka kwa moyo wa hiari kabisa. Anasema Mungu, mimi niko tayari. Anatoka kwa kupenda, kwa unyenyekevu, anatii Ibrahimu. Anaenda kwenye nchi ambayo hajui ipoje, ya namna gani, ina milima mabonde, lakini anaambiwa nenda mpaka kwenye nchi nitakayokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale alikuwa na hiari ya kukubali au hiari ya kukataa, lakini hiari yake ilimsukuma kwenye kukubali, ili kwa moyo wa kupenda aweze kutii, alafu anyenyekee kwa yule aliyemwambia nenda. Ukisoma hayo maandiko anasema nitakubariki na nchi hiyo nitawapa uzao wako.
Na jamaa yako itabarikiwa kupitia wewe. Baada ya Ibrahimu kujitoa sadaka, baada ya Ibrahimu kuingia gharama, mbele yake anaona matokeo. Lakini hakuishia hapo. Mwanzo hiyo hiyo 22 mstari wa kwanza na watatu, alafu mstari wa 15 hadi wa 18, bado Ibrahimu anapimwa kwamba ili liweze kutimia lile neno ambalo Mungu alimwambia kwenye mlango wa 12, anaendelea kumpima kwa habari ya kujitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia, ninaomba unitolee mtoto wako wa pekee. Naomba. Na mimi nimetumia tu neno naomba, lakini pale ilikuwa amri, nitolee mtoto wako wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika amri tunaona upendo, katika amri tunaona utii, katika amri tunaona unyenyekevu na uhiari. Sadaka ili iwe na nguvu inabebwa na hivi vitu: uhiari, upendo, utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Hivyo basi tunapaswa pia kutambua makundi ya sadaka angalau machache. Kama tuna aina au tuna makundi ya sadaka. Sio aina, aina tutaziona huko baadaye, lakini makundi ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimeapa hivyo, wewe utaweza kuyapa kwa namna nyingine yoyote, lakini mimi nimeyasema kama makundi. Kundi la kwanza ni sadaka ya mwili. Mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ni kundi la kwanza. Kwa kuwa tumewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, hivyo tunapaswa kujua miili yetu ni mali ya Mungu na tunapaswa kuitoa kwake kikamilifu. Wewe na mimi tumewekwa wakfu baada tu ya kupata neema ya wokovu, yani Mungu amekuchagua na amekuweka wakfu. Wewe mwili wako umewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya madhabahu ya shetani, sio kwa ajili ya madhabahu ya uganga ya ukoo wako. Umewekwa wakfu kwa ajili ya madhabahu ya Bwana Mungu wa majeshi. Kwa maana nyingine nyepesi, mwili wako hauna uhiari nao, kwa sababu sio mali yako, ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo tukisema Jumanne tuje ibadani, uamshe huo mwili wako uje ibadani Jumanne, kwa sababu sio mali yako, ni mali ya nani? Na unakuja ibadani kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema Ijumaa njoo kwenye Bible study, usiuzuie mwili wako, kwa sababu mwili wako ni mali ya nani? Na ibada ya Ijumaa ni ya nani? Shika mama, nielewa mwana wa Mungu. Acha visababu visiokuwa na sababu, yani visababu ambavyo havina sababu, kwamba hauji tu Jumanne, kwamba tu sikiliza mwana wa Mungu, mwili wako si hiari yako, si wa kwako, sio mali yako, ni mali kwa Bwana Mungu ameweka wakfu. Ndio maana haupati malaria za ovyo ovyo, ndio maana haupati mafua ya ovyo ovyo, kwa sababu Mungu ameweka wakfu ili umtumikie. Sijui kama unanielewa mwana, yaani sijui. Twendage. Haleluya. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3:16. Wakorintho wa kwanza 13 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16. Unaona, utaona kitu hapo. Wakorintho wa kwanza 3:16 anasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Kama mtu Akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Haya, utakimbilia wapi? Nitakimbilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda upande gani? Mimi ni hekalu la Mungu, alafu nisipolipeleka hekalu la Mungu kwenye nyumba ya Mungu inakuweje? Mwili wangu ni sadaka, mwili wako ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jitoe kwa Bwana. Korinto hiyo hiyo wa pili mlango wa 6, Korinto wa kwanza hiyo hiyo mlango wa 6 mstari wa 19. Hiyo Korinto hiyo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 anasema hivi, au hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni nani? Mungu katika nini? Sasa wewe unakaga nyumbani, sasa kutakuja hapa tunamtukuza Mungu siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa na Jumapili, wewe unakaa nyumbani, wewe unamtukuza Mungu yupi? Huo mwili wako unamtukuza Mungu yupi? Na hauna sababu. Umekaa tu pasipo na sababu yoyote. Umekaa tu kwa sababu umechoka. Mwana wa Mungu, mwili wako ni sadaka mbele za Mungu aliye hai. Mwili wako ni mali ya Kristo Yesu aliye hai. Anasema mtukuzeni Mungu kwa hiyo miili yenu. Kwa miili yetu tumtukuze Mungu, tujitoe sadaka, toa sadaka ya mwili wako. Warumi anasemaje? 12:1-2. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza. Maana hiyo ndiyo sadaka yenye nini? Yenye maana. Sijui kama mwana wa Mungu unaanza kunielewa. Hey. Na kupeleka, tunaenda mahali, kuna mahali tunafika, tutafika. Tukifika hapo mahali nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naukimbiza huo muda, nipo nakaribia kumaliza haya makundi yangu, alafu nitakutajia aina. Nikimaliza hizo aina tutaingia mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ukielewa anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo kama haujauleta mwili wako kwenye ibada ya Jumanne, kwenye ibada ya Ijumaa, kwenye ibada ya Jumapili, yawezekana umefuatisha namna ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namna ya kuutiisha mwili na kupeleka mbele za Mungu aliye kama sadaka, kanisa limepanga Jumanne, Ijumaa na Jumapili, na kama wakati mwingine maombi ya siku 21, maombi ya siku 40, saba chai, siku 4, siku 5. Zikiamuliwa siku za namna hiyo, mwili wako sio hiari yako, utoe sadaka kwa Bwana. Nitakwambia huko mbele kwa nini nimesema nguvu ya sadaka, kwa nini nitakwambia huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka uelewe kundi la pili, sadaka ya muda. Sadaka ya muda. Muda. Kwa kuwa tumekubali kuwa mali ya Mungu, basi tunapaswa kutoa muda wetu kwa kuwa karibu naye kila wakati kwa maombi na kusoma neno lake. Tunamwona mtu mmoja Danieli. Utaandika, utasoma kwa wakati wako. Mimi nitakusomea tu kitabu kimoja. Lakini Zaburi 27:4, Zaburi 27:4 ni neno ambalo tumelizoea sana. Lakini Danieli mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 3, na Danieli 10 mstari wa kwanza hadi wa 14. Muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Danieli 3:9 mstari wa kwanza hadi wa 3, tunamwona Danieli anasema hivi, Danieli kwa kuvisoma vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama asingelikuwa na muda asingeweza kuvisoma nini? Vitabu. Lakini Danieli alikuwa na muda na Mungu, akavisoma vitabu, akagundua kwamba miaka ya kukaa utumwani imekwisha. Lakini ukisoma mlango wa 10, Danieli baada ya kusikia shauri na sheria iliyowekwa, yeye ndio akaingia madhabahuni pa Bwana, akajifungia chumbani, anatafuta muda na Mungu kukabiliana na shida iliyoko mbele yake, kumjulisha Bwana. Anaingia siku 21, majuma matatu. Danieli anakuwa na muda na Mungu, majuma matatu ana muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo Zaburi 27 mstari wa 4 anasema hivi, neno moja naitaka kwa Bwana, ndio neno ninalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana. Muda tumekiwa tu masaa mawili, mwana wa Mungu, Jumanne na masaa mawili Ijumaa, masaa 10 yote ya kwako, lakini tu bado hayo masaa mawili nayo ni shida. Muda wako unampaga nani? Hayo masaa mawili ambayo wengine tumeweka utaratibu kanisani kwamba tutoe sadaka ya masaa mawili tumwabudu Mungu na kumuomba Mungu, wewe unayatoa kwa nani? Hiyo sadaka ya masaa mawili ya muda kukaa hemani mwa Bwana, wewe unaendaga wapi? Wakati sisi tupo hapa, ni kweli ni kwa neema, lakini mwana wa Mungu, kuingia ibadani usipopambana mwenyewe kwa nguvu zako, wakati mwingine hauwezi kutoboa. Vikwazo vitakuwa vingi. Unataka tu kutoka, kaja shangazi. Unajua siku nyingi sijawahi kukusalimia, ndio nimekuja kukusalimia leo. Mwana wa Mungu, mwambie shangazi umekuja kunisalimia sawa, lakini muda huu sio wangu, ni mali kwa Bwana Mungu wa majeshi, na nakwenda kuilipa sadaka ya masaa hayo kwa patano la kanisa. Shalom, tumepatana kwamba saa 10:30 hadi saa 12 tuweko hapa Jumanne na Ijumaa. Tumepatana kwamba Jumapili saa 3:30 hadi saa 6 na kuendelea, wakati mwingine tuweko nyumbani mwa Bwana tuilipe sadaka ya muda. Wewe unayegoma kukaa kwenye masaa hayo, wewe unataka kuipeleka wapi hiyo sadaka ya muda? Wenyewe ni machache tu, Mungu amekuachia 10 yote, yeye amechukua tu mawili. Na Jumapili ni, yani ingekuwa Jumapili, yani ingekuwa ndio mimi yani. Na tuje asubuhi tuondoke saa 12 jioni. Si ya Bwana. Kama tu serikali wenyewe hiyo wanaita ni holiday, yani ni siku ambayo iko free, hauendi kazini, wewe unaendaga wapi? Yaani ingewezekana basi tusile siku, yani usile kabisa, usile hata chai usinywe, itoe sadaka kwa Bwana kwamba ni muda huu masaa 12 Jumapili, kwa sababu ni siku ya Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana, sili, sinywi, na mtafuta Bwana, nalipa sadaka ya muda. Sasa mwenzetu ukifika tu saa 6:30 usema yaani pale mchungaji amalizage tu haraka, unawaza pilau la nyumbani. Mwana wa Mungu, yaani pilau umelipika nyumbani, harufu imefika mpaka kanisani, vipi? Yaani hapo wengine saizi anasema ile pilau tu la nyumbani aliyolipika saa 6, saa 12 asubuhi amelipika, afu saizi inaendelea tu kumsimaili, yaani linakuja. We huu ni wakati wa kutoa sadaka ya muda kwa Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya! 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 Ukilipa sadaka hii sawa sawa, ukilipa sadaka ya mwili wako sawa sawa, ukalipa sadaka ya muda sawa sawa, ukaingia nyumbani mwa Bwana ukasema nimekuja kukutana na Bwana, ukitoka hapa hautotoka kama ulivyoingia. Lazima ukutane na Bwana Mungu wa majeshi afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Shida ni kwamba tunaingia hapa tunawaza pilau, Tunawaza ule mtori tuliowacha. Unawaza wale samaki sijui watachacha. Hivi nilivyoamka asubuhi niliwapasha moto, niliwapasha moto kweli, lakini sijui watachacha na ile joto la Tanga sijui. Mwana wa Mungu, wewe wala tafakari ya Bwana nyumbani mwa Bwana, lipa sadaka ya muda, lipa sadaka ya mwili. Jehova afanye jambo jipya kwenye maisha yako, si vinginevyo. Sadaka ina nguvu. Utanielewa huko mbele, twende kidogo. Muda wangu sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka ya muda. Alafu sadaka nyingine ni sadaka ya mali. Sadaka ya mali. Sadaka ya mali. Na kwa kuwa dunia na vyote vikaavyo ndani yake ni mali ya Mungu, hivyo sisi na mali zetu tumewekwa wakfu kwa Mungu. Tunapaswa kumtolea Mungu sadaka kwa mali zetu zilizo bora, zenye kutugharimu. Yaani hiyo sadaka ya mali yako, sehemu ya mali yako iwe bora, alafu inafanyaje? Yenye kukugharimu. Yaani hiyo sadaka unayoitoa ya mali iumie, iache pengo, iache uwazi, iache maumivu. Lakini maumivu haya sio maumivu ya huzuni, ni maumivu kwa sababu umependa, ni maumivu kwa sababu umeiari, ni maumivu kwa sababu unanyenyekea mbele za Bwana Mungu wa majeshi, ni maumivu kwa sababu umemtii Kristo Yesu aliye hai. Sio maumivu ya kawaida, sio maumivu yenye huzuni, ni maumivu yenye kuleta furaha. Yesu anasema Elohi, Elohi, anasema Bwana Mungu wangu, mbona umeniacha katika nyakati hizi ngumu? Mbona umeniacha Bwana? Pale anaendelea kung'ang'ana kuilipa sadaka, kuitoa sadaka, inaacha pengo, ina maumivu ndani yake. Kwa nini Mungu amemwacha? Lakini imefika mahali kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kutii na kushuka mbele za Bwana Mungu wa majeshi, akaitoa roho yake ili iwe dhabihu, mimi na wewe tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitarudi hapo baadaye, saizi subiri niende mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kutambua makundi ya sadaka, kuna aina nyingi za sadaka, ila tutakwenda kujifunza ama kuziangalia baadhi ya sadaka, ya aina hizo za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, aina ya kwanza ya sadaka, yale ya kwanza ni makundi, lakini tunaingia kwenye aina. Aina ya kwanza ya sadaka ni sadaka ya kawaida. Sadaka ya nini? Ya kawaida. Sadaka ya kawaida. Sadaka ya kawaida. Wengi tumezoea kuiita sadaka ya hiari. Sadaka hii hubeba makundi yote ya sadaka: sadaka ya mwili, sadaka ya muda na sadaka ya mali, na huandaliwa kwa moyo wa kupenda, ukarimu pamoja na uhiari wa mtu binafsi. Lakini sadaka hii ya kawaida inabeba upatanisho kati ya Mungu na mtu binafsi. Hii sadaka ya kawaida inabeba makundi yale matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sadaka ya kawaida au sadaka ya hiari inabeba mwili, inabeba muda, inabeba mali, ili kuleta upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hii ni ile sadaka ambayo unaiandaa kwamba Jumapili nitatoa sadaka ya kiwango fulani kwa Mungu wangu, madhabahuni pa Bwana, ukainenea, ukaiombea. Mungu, naitoa sadaka hii kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, ikanene madhabahuni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana wa Mungu, ukiwa na shilingi 10,000 mfukoni, hiyo ni 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haina nguvu, ina nguvu kwamba ni pesa. Amen. Lakini ukaitoa 10,000 ukashika mkono ukasema hii ninaiweka wakfu kwa sadaka ya Jumapili, imebeba nguvu zaidi ya pesa. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo imebeba nguvu zaidi ya pesa, imebeba uhai wako, uhai wa familia yako. Umeua kwenye hiyo 10,000 ambayo ilipokuwa mfukoni ilikuwa tu uhai kwa kununua ugali na mchele na maharage, lakini ukiweka hapo ukasema ni mali kwa Bwana Mungu wa majeshi, inabeba uhai, inanena uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sadaka hii ya hiari tunaiona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 10 hadi wa 15, lakini wa Korinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 24. Lakini tunaiona hii sadaka ya hiari, tunamwona Nuhu baada ya kutoka kwenye mlango ule wa 8 mstari wa 20. Narudia tena hayo maandiko, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi wa 15, wa Korinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 24, alafu Mwanzo mlango wa 8 hadi ule wa 20, mlango wa 8 mstari ule wa 20. Hii ni sadaka ya kawaida, sadaka hii ambayo una hiari ndani yako. Tunamwona Hana baada ya kupita kwenye kipindi cha kukosa mtoto, anaingia madhabahuni pa Bwana, alafu ana hiari kwamba Mungu, mimi ninamtoa sadaka, mtoto utakayenipa mimi, utakayenibariki, mtoto wangu tu utakayenipa mimi, na hiari kumtoa awe madhabahuni pako. Haleluya. Lakini tunamwona Nuhu baada ya kutoka kwenye gharika, alipotoka na wale wanyama, maandiko yanasema akachagua wanyama safi kwa kila kundi, kwa kila mnyama na kwa kila ndege, akamjengea Mungu madhabahu, akamtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amehiari, angeweza kuacha tu, lakini moyoni mwake amehiari amtolee Mungu sadaka. Nakimbia kidogo. Sadaka ya pili ni sadaka ya malimbuko. Sadaka ya nini? Ya malimbuko. Aina ya pili ni sadaka ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya malimbuko. Sadaka hii ya malimbuko, hii ni sadaka inayobeba kundi la mali na mwili, na hutolewa kile cha kwanza katika mali kabla ya kutumika. Hutolewa kile cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni umeajiriwa, mshahara wako wa kwanza wote. Na kama kuna desturi ya kuongezwa mshahara kila baada ya mwanzo wa mwaka, hicho kinachoongezwa sio cha kwako. Sio kama unaelewa mwana wa Mungu eh? Kuna wafanyakazi wengine wako kwenye taasisi fulani, yani mwishoni mwa mwaka wanapoanza mwaka, kama alikuwa analipwa 200,000, anaweza akalipwa sasa kuanzia mwakani, kwa mfano sasa 2025 Januari anaanza kulipwa 230,000. 30,000 sio ya kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu imeongezeka kwenye mshahara wako, sio ya kwako. Peleka kwa Bwana kwanza 30 yote. Lakini maandiko yanasema hivi, katika uhalali, kila unapoanza mwaka sadaka, mshahara wako wa Januari sio wa kwako. Tutasoma vizuri maandiko siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza kukuburingasa bure nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maandiko ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Kutoka anasema mwaka kwa mwaka. Subiri tuache huko.
Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23. Huu ukiweza wewe usome wote utaelewa kwa habari ya malimbuko. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23 kwa habari ya malimbuko ni kile cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa 23 mstari wa 16 hadi 31. Lakini unaweza kuusoma mlango wote. Mimi nimechukua tu huo mlango, hiyo mistari michache 16 hadi 31. Lakini unaweza kusoma mlango wote na utaelewa vizuri. Kutoka. Anasema kile cha kwanza, sehemu ya kwanza ya mazao yako, leta malimbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini sadaka aina nyingine ya tatu ni zaka. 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 Sadaka ya zaka wengi huita fungu la kumi. Sadaka hii kwanza hufungua milango ya baraka pamoja na ulinzi kwa kumkemea adui. Yaani sadaka hii ya zaka yenyewe inanena ulinzi, alafu inanena baraka, inafungua milango ya baraka na inanena ulinzi kwa kumkemea adui. Lakini sijakwambia ile sadaka ya malimbuko inanena nini. Ya kwanza nimekwambia upatanisho. Malimbuko yenyewe inanena ulinzi na kuhakikishia uhalali na kutunza kile ulichokitolea sadaka. Yaani sadaka ya malimbuko yenyewe inanena ulinzi na kukupatia uhalali wa kile ulichokitolea sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko yenyewe inatangaza ulinzi na kukuhakikishia uhalali wa hiko kitu. Lakini sadaka ya zaka yenyewe inafungua milango ya baraka, alafu inanena ulinzi kwa kumkemea adui. Malaki 3:8 hadi 10 ni andiko ambalo tumelizoea sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana wa Mungu, sadaka ina nguvu ya kutengeneza mambo makubwa na mazuri na ya ajabu kwenye maisha ya Mkristo. Sadaka ina nguvu inayonena. Sadaka ina matokeo mazuri kwenye maisha ya mtu. Nimekwambia ya kawaida inanena upatanisho. Kuna nguvu ya upatanisho unapotoa sadaka yako ya kawaida, sadaka yako ya hiari. Unajipatanisha wewe na Mungu, unajiungamanisha wewe na Mungu, unakuwa karibu na Mungu kwa sadaka yako ya kawaida. Lakini sadaka ya malimbuko inahalalisha vitu ulivyokuwa navyo na kutangaza ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sadaka ya malimbuko inanena uhalalisho kwamba kazi hii ni ya mwanangu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ametoa sehemu ya mshahara wa kwake ambao kwa kazi ya mikono yake akapata mshahara wa kwanza akautoa kwangu. Anaithibitisha hiyo kazi kwamba ni ya kwako, anaihalalisha. Hakuna atakaye kunyang'anya. Ukisoma hiyo Kutoka 23 anasema nitawapiga. Atakayefuatia kazi yako, atakayetafuta kazi yako kwa sababu umeitolea malimbuko mshahara wako wa kwanza, mwana wa Mungu atapigwa. Sijui tusome vizuri hilo andiko, yani sijui. Mama zenu, hebu nifungue hilo andiko alafu tulisome kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 23. Malimbuko inanena uhalalisho, anahalalisha alafu anaweka ulinzi.
Nguvu ya kuhalalishwa kwa kazi yako, kuthibitishwa kwenye hilo jambo, kuthibitishwa kwenye hiyo mali yako ukitoa malimbuko. 16 hiyo 23 16 hadi 31. Tusome tu hapo, tusikilize, sikiliza kwa umakini.
Kutoka 23 naanza 16. Tena sikukuu ya mavuno hayo, malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyatabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Usisogeze damu ya dhabihu zangu pamoja na mkate uliotiwa chachu, wala mafuta ya sikukuu yangu usiyaache kusalia hata asubuhi. Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwana mbuzi katika maziwa ya mama yake. Namba 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapo kutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani, Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Msiishuhudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Amina, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yani ukiendelea kusoma unaona ile nguvu, anahalalisha lakini pia anawapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaofuatilia kile ambacho amekuhalalishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nikakwambia nguvu ya sadaka kwenye zaka yenyewe inafungua milango ya baraka, alafu inaenda ulinzi kwa kumkemea yule adui alaye. Kuna mwaka fulani nikiwa mwanafunzi, mama alifundisha somo moja, yani alikumbuka mpaka leo. Alitolea mfano, alikuwa na boksi mawili alafu alikuwa na maharage. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaweka mfano wa kwanza akasema, kwa mtu ambaye anatoa zaka, anatoa fungu la 10 ipasavyo, zile baraka zikifunguliwa zikaja kwenye mfuko wako hazitopitiliza. Yale maharage akaweka kwenye boksi, akasema akishuka namna hii, kama baraka za Mungu zinabaki kwenye mfuko wako vizuri. Lakini mtu ambaye hatoi, akalifungua lile boksi, akamimina maharage, yakidumbukia yanaenda moja kwa moja, yanapoteleamo. Kwa nini? Adui amepewa nafasi ya kula kile ambacho Mungu anakileta kwako.
Amen.
Kwa hiyo sadaka ya zaka ukisimama nayo vizuri inafungua milango ya baraka kwenye maisha yako, lakini sio tu milango ya baraka, inafungulia ulinzi, inanena nguvu ya kulinda.
Amen.
Mwana wa Mungu uko wapi? Mwana wa Mungu umejificha wapi wewe ambaye hautoi zaka kamili, ambaye hautoi malimbuko, ambaye unatoa sadaka ya kawaida lakini sadaka nyonge? Kuna nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikirudi kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 27, na hapo ndipo nakwenda kumalizia, ili tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana tunazo sadaka jioni, asubuhi, mchana wa leo. Bwana fanya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wako wangapi ambao wamejiandaa kutoa sadaka nzuri mchana wa leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaojiandaa kutoa sadaka nzuri, yawezekana saizi umeipandisha pandisha, sio ile uliotoka nayo kwenye duka la fulani. Umeiandaa nyingine nzuri zaidi. Mchana wa leo ukamtolee Mungu sadaka ya kumpendeza. Lakini nikwambie kitu, sadaka ina nguvu ya kuharibu sadaka ya kafara ya kondoo na mbuzi.
Amina.
Nikakaa nikatafakari, wana wa Mungu, nikasema wapinzani wanaopinga huduma za maisha yetu na utumishi wetu na maisha yetu ya wokovu wameingia kwenye madhabahu zao wakatoa sadaka ili kwamba maisha mama zenu yasiende sawa sawa, ili maisha ya Flora yasiende sawa sawa, ili maisha ya mzee Rusi yasiende sawa sawa, wakatoa sadaka. Ni mara ngapi mwana wa Mungu wewe ukasema na mimi nitoe sadaka ya kutangua sadaka yao? Tumeishia tu kusema sadaka ya mwana kondoo na mbuzi, sadaka ya mwana kondoo na mbuzi. Wao wanayo sadaka ya shetani. Sawa eh? Shetani amejitoa vizuri, amejitoa kafara shetani kabisa. Wanayo, lakini bado wanapeleka na ng'ombe na wanapeleka na watoto wao ili mama fulani asiendelee. Wewe mara ngapi ukachukua sehemu ya mabato yako kama ishara ya kuisemesha damu ya mwana kondoo Yesu Kristo itengue sadaka za kafara za kondoo na mbuzi ili ubaki kuwa salama? Shalom. Mahali yetu tumepatana kama wana Shalom kusema kwamba leo tunatoa sadaka kutangua madhabahu za shetani ambazo wanatuonea. Mara ngapi tumepatana? Mara ngapi tumekubaliana kwamba tutoe sadaka ya kutangua sadaka za madhabahu za adui? Kama familia, ni mara ngapi mmekaa mmepatana kusema kwamba huu mwendo sio, haya maisha sio? Kunawezekana kuna watu wametoa sadaka kwenye madhabahu zao za kichawi, madhabahu za kiganga, wametoa kuku, wametoa kondoo na mbuzi, lakini leo mimi na nyumba yangu natenga 50,000, natenga 30,000, natenga 100,000, natenga 200,000, natenga 300,000, inakwenda kutoa sadaka madhabahuni pa Bwana, kutangua sadaka za kondoo na mbuzi zilizotoka kwenye madhabahu za shetani. Mara ngapi umefanya hivyo? Sadaka inanena, sadaka ina nguvu. Nalikwambia pale awali, inategemea sadaka hiyo imetolewa kwenye madhabahu gani, lakini sadaka inanena tu. Wana wa Mungu na watumishi wa Mungu aliye hai, maadui zetu wametoa sadaka kwenye madhabahu zao ili tusione maendeleo. Wametoa sadaka kwenye madhabahu zao, wanasema huyu mtu asifanikiwe. Wametoa sadaka, wamemwaga damu kwenye hizo madhabahu kusema kwamba huyu mtu kila mwaka aumwe. Wametoa sadaka kwenye madhabahu zao kwamba kanisa lisiende mbele, lisiongezeke, kanisa watu waondoke. Wametoa sadaka za namna hiyo. Shalom, shalom, shalom. Tunapatana vipi kuitoa sadaka ya kutangua sadaka za adui zetu? Wanaume wa Shalom tunajipanga vipi kutangua? Wameng'ang'ana kwenye madhabahu za shetani kusema kwamba wanaume wa Shalom wasiwe kitu kimoja, wasikae pamoja, wasiwaze pamoja, wao ni vichwa sawa, lakini kila mtu awaze mambo yake. Ni mara ngapi tumefika mahali kusema kwamba tutoe sadaka ya pamoja, tuseme mwendo huu sio sawa, kuna mkono wa adui hapa, tunatangua. Wanawake mara ngapi tumepatana? Tunaiona damu ya Yesu Kristo alipoitoa roho yake, toni la damu na maji lilipoondoka katika nchi, maandiko yanasema nchi ikatetemeka, makaburi yakafumuka, pazia likapasuka, watu waliokuwa waliolala katika Bwana, watakatifu waliolala katika Bwana wakainuka, wakawa na uhai tena. Hiyo ndio nguvu ya sadaka inayoizungumzia. Hiyo ndio nguvu ya sadaka ambayo mwana Mungu ukimaanisha kuna mlango mpya unauona. Hiyo ndio nguvu ya sadaka inayozungumzia kwamba ukifanya sawa sawa, ukamaanisha kwenye moyo wako, kuna jambo jipya linatokea. Sio jambo la kawaida, ni jambo zuri linakwenda kutangua madhabahu na kafara na sadaka za madhabahu za shetani. Wakati huu Unapokwenda kusimama, tafakari moyoni mwako. Tafakari moyoni mwako. Kwa sababu ni jambo ambalo umelisikia sasa, na kuna kitu moyoni mwako umeazimia. Kuna jambo moyoni mwako umeazimia. Mwana wa Mungu, sadaka ina nguvu, sadaka inanena, sadaka inatangua. Wiki fulani tulikuwa na wiki ya maombi, nikaelezea kidogo tu hiki kitu. Baadaye nikakwambia tukipata nafasi tutafundishana zaidi. Na leo Mungu ametupa nafasi tumefundishana zaidi. Lakini mimi binafsi ninaona matunda, nimeyaona matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kile nilichokifanya, ndio maana nakwambia tena. Amua hivi leo. Kwenye yale makundi matatu ya sadaka, toa mwili wako, toa muda wako, toa mali yako. Lakini kwenye aina tatu za sadaka, mtolee Mungu sadaka ya hiari, mtolee Mungu sadaka ya malimbuko, mtolee Mungu sadaka ya zaka. Lakini ifike mahali utoke kwenye zaka, utoke kwenye malimbuko, utoke kwenye kawaida, uingie kwenye mahali ya sadaka maalumu ya kuinenea, kutangua madhabahu za shetani, kutangua nguvu ya damu iliyomwagwa kwenye madhabahu za adui. Wamenena, tunamchinja kondoo huyu, binti fulani asiolewe, akae hivyo hivyo. Wamenena kwenye madhabahu zao, wanasema tunamtoa mwana kondoo huyu na ng'ombe huyu, mtu fulani asipate watoto. Lakini leo hii kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai, tunafanya jambo kwa ishara ili kuisindikiza na kuiamsha damu ya Yesu Kristo inene, itangue. Wakati huo nawakaribisha wachungaji, nikimkaribisha baba Korinamanto likasaya botera teremanto likasaya bo.
Naomba tusimame. Nasubiri kila anayeweza kusimama asimame. Tuinue mikono kwanza, nataka niombe alafu nitakupa maelekezo. Asante kwa ajili ya neno lako Baba yetu na Mungu wetu. Umesikizisha katika utu wetu wa ndani na mioyo yetu ya ndani. Sasa ninakusihi, nyosha mkono wako. Roho Mtakatifu, fanya tofauti saa hii unapoliangalia neno lako na kulitimiza. Umesema katika Yeremia 1:12 unalihimiza neno lako lipate kutimia. Katika saa hii ya pekee ya sadaka ya miili yetu na sadaka ya mali zetu, tuhudumie Roho Mtakatifu. Nena Roho Mtakatifu sasa kwa kila mmoja wa watoto wako wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, kwa sababu imefika saa ya kutoa sadaka ya kuteketezwa yenye kibali mbele zako, itakayonenwa, itakayoandikwa kama kumbukumbu, kama sadaka ya Habili na kama sadaka ya Kornelio katika mbingu za mbingu, kwa kizazi hiki na kizazi kijacho, kwa watoto wetu na watoto wa watoto wao. Sadaka tunayokutolea leo itaendelea kunena. Na kushukuru e Bwana, katika jina la Yesu, amen. Sasa itakuja ile meza hapa, mashemasi watatuletea, alafu tutafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Nitaita makapteni wa timu hii waje hapa na makapteni wa timu ile watakuja huku. Naomba waanze kuja hao.
Makapteni wa timu hii waje huku na makapteni wa timu hii waje upande huu. Upendo naye ni captain. Binti yangu yule kaishabugulingasika. Shule ya leo imebugulingasa wengine. Tutakuja kumtolea Mungu hapa, lakini nataka niseme kitu. Limekuja hitaji ambalo ni lazima tukutane nalo kwa sadaka ya kuteketeza. Nyumba yetu ile pale ni sehemu ya nyumba hii tunayoijenga.